Tetesi zinazojiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na msemaji wa Young Africans Ally Kamwe kutojihusisha na soka tena. Baadhi ya wasemaji wamekuja na mitazamo tofauti kulingana na ambavyo wanavyotazama kufungiwa fungiwa kwa wasemaji hawa wa klabu za hapa Tanzania. Bwana, maneno ya msemaji mmoja ambaye sitamtaja katika mazungumzo haya amesema kwamba, nikimnukuu, "Siamini na sitakaa niamini kama TFF kupitia kamati yake imekwenda kumfungia Ally Kamwe kama tetesi zinavyosema. Nataka kuamini huenda wanaanzisha jambo kuangalia mapokeo ya watu. Maoni yangu, kama kuna jambo ambalo TFF linapaswa kulitazama ni hili la kuanza kuandama wasemaji wa vilabu, haswa klabu ya Yanga. Kwa taarifa nilionayo na ninayofahamu, alifungiwa Hassan Bumbuli, Antonio Nugaz, nimefungiwa mimi Jerry Mlo, amefungiwa Haji Manara, na sasa wanataka kumfungia Ally Kamwe, watu watano wakati wa kipindi cha miaka 5. Sitaki kusema kama hawa walifungiwa wamefanya makosa kuliko wengine. Wasemaji ni sehemu ya familia ya mpira, japo sio main actors kwenye mpira, sio wachezaji, sio benchi la ufundi, sio mwenyekiti wala makatibu. Hawa ni familia ya mpira. Nachotaka kushauri kabla ya kuwafungia wasemaji, sasa ni wakati wa TFF kutengeneza kanuni na miongozo na taratibu zinazosimamia eneo la usemaji kama zinavyotengenezwa kanuni za chama cha marefa au soka la wanawake." Na haya ndiyo maneno ambayo yanaonekana kuwa ni sababu ya Ally Kamwe kufungiwa kujihusisha na soka, nikimnukuu alichokiandika kwenye mitandao ya kijamii. Na leo sio mara ya kwanza, huu ni mwendelezo, ni kama mechi 10 mfululizo. Kila mechi ni ya Kolo huwa ni mijadala redioni kuhusu makosa ya waamuzi yanayowanufaisha Kolo kupata ushindi. Mara wapinzani wananyimwa magoli halali, mara mjadala wa Kolo ukifunga magoli ya offside na waamuzi wanayakubali. Tumesikia pia mijadala ya penalty nyingi za mchongo zikiwanufaisha makolo. This is too much, na inatupa wasiwasi kama haya yanatokea, huwa yanatokea kwa bahati mbaya kwa kichaka cha makosa ya kibinadamu. Hayo ndiyo maneno ya Ally Kamwe yanayopelekea yeye kuweza kufungiwa kujihusisha na soka la hapa Tanzania. Una lolote, usisahau kuniandikia hapo chini kwenye komenti yako, nami nitakuja kuzisoma komenti zenu. Twende wote pamoja, na usisahau kusubscribe.